Hivi ninatangaza uwezo wake na nguvu na mamlaka aliye naye. Haleluya!
Amen.
Unajua hatujaja kutangaza habari za wajomba zetu hapa au wachumba zetu. Tumekuja kuleta habari za mwanaume aliyoiacha enzi yake
msalabani, akabeba ule msalaba. Biblia inasema ilipofika wakati kama huu na majira kama haya, mwanaume akabeba msalaba. Wakati mwanaume amebeba msalaba kwa sababu ya dhambi ulizo nazo wewe, acha dhambi uingie mbinguni leo. Nakwambia acha uovu uingie mbinguni leo. Mwanaume alijitoa kufa kwa ajili ya mateso yako, kwa sababu ya dhambi zako. Nataka nikutangazie jioni ya leo, Yesu amejitoa msalabani kwa sababu ya shida zako ulizo nazo. Haleluya.
Wewe unaenda kwa mganga anakuambia rudi kinyume nyume. Nyuma kwangu unataka nini mganga?
Unataka nini mtu mzima nirudi nyuma na nina CV za kutosha na nina magorofa ya kutosha? Usione watu wanakaa kwenye majumba makubwa wanaambiwa warudi kinyume nyume, lakini leo nimemleta Simba kabila la Yuda, mwanaume mmoja tu anaweza kuwasaidia maisha yao, anaweza kukusaidia maisha leo. Yuko hapa leo, anaitwa Yesu aliyeshinda vita na mauti.
Hata kaburi likasema mzee pita. Yaani wewe umeshindikana katika wanaume, wewe umeshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambieni, maana hapa na nyinyi mmepoa kama mmerogwa. Ndio nimeanza kuhubiri hivyo. Ndio nimeshaanza, ndio jinsi nilivyo, na kuokoka utaokoka.
Tunapokuwa sehemu kama hii,
Ngoja nikwambie, tupo kwenye vita. Usione kwa nini nikasema hebu tuimbe kwanza.
Tupo kwenye vita katika ulimwengu wa roho. Ukizimu unaona kuna vita kubwa inasimama, lakini ngoja nikwambie, sisi tunashinda zaidi ya kushinda, kwa sababu tuna mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Yesu Kristo, Simba kabila la Yuda, aliyeshinda mauti. Mauti yenyewe ikasema pita mzee, na sisi tunashinda zaidi ya kushinda. Nataka niwaambie watu wa Bunju leo, Yesu anakupenda jinsi ulivyo, hata kama una kasura.
Tafadhali nipigie. Unafikiri Mungu angecheki visura mwanangu, hata na mimi ningekuwemo katika wenye sura. Sura yenyewe kama tafadhali nipigie. Lakini sasa mzee akaangalia akasema, mwanangu wewe na sura yako tafadhali nipigie unanifaa.
Nataka nikwambie leo, mtu asikuchukulie poa. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Ukiamua kukubali maisha ya leo, ukiamua kukubali wokovu wa leo, Yesu anakupenda jinsi ulivyo, na ndio maana anatangaza leo, anasema njoo mwanangu, wewe unasumbuka na mateso na hizo shida zilizokulemea, anakupenda jinsi ulivyo. Haleluya.
Nasema tena haleluya. Mwanangu tu ongeza ongeza kanani hapo kama kakae vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja tukasome ujumbe wetu. Sio wengine tunahubiri dakika 10 tu zinatosha. Tukisema nyingi hapa hamtolala na tunamkesha leo. Haleluya. Hebu nifungulie Yohana 5 hapo, alafu nisikilize tu kwa makini. Asante hapo mwanangu kamejaa hapo. Hapo kametulia. Nifungulie kitabu cha Yohana sura ile ya 5. Hebu tuende tukaangalie kwanza mstari wa kwanza, tukaangalie maandiko ya Mungu yanazungumza nini kwa habari za mwanadamu. Nipe kidogo ile, nipe kidogo mimi ile.
Nitasoma
Ndio.
Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza nao unasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu,
Ndio. Biblia inasemaje?
Biblia inasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu.
sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Nisikilize vizuri, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo
Biblia inasema na kule Yerusalemu kwenye mlango wa kondoo palikuwa na birika kubwa
palikuwa na birika iitwayo Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano.
Yaani unaweza kusema kwa sasa hivi ina milango mitano.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala,
Nisikilize vizuri, ndani ya hilo birika kuna jamii kubwa ya wagonjwa. Biblia inasema walikuwa wamelala. Walikuwa wamelala.
Twende msomaji.
vipofu, viwete nao waliopooza.
Yesu anaanza kuorozesha. Biblia inaorozesha, inasema kulikuwa kuna viwete, kuna vipofu wamelala mle.
Sikia wapo humo humo, na wengine wanaumwa sijui malaria wako humo humo, lakini Biblia inasema walikuwa wamelala hao wagonjwa
Wakingoja maji yachemke.
Sikiliza sasa, hapo ndo patamu.
wakingoja maji yachemke.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka
Biblia inasema kuna wakati malaika hushuka
akaingia katika ile birika akatibua maji.
akayatibua maji.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa,
Biblia inasema yule wa kwanza baada ya maji kutibuliwa, yule wa kwanza anayeingia
Yule ndio anayepona.
amen,
Hao wengine wataendelea tu kuchili na kulala, lakini yule wa kwanza atafanyaje? Atapona.
akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Yaani Biblia inanifurahisha sana, mtenda miujiza ananifurahisha sana.
Biblia inasema kulikuwa kuna mtu amelala ana miaka 38,
Yaani huyu hawezi kunyanyuka, hawezi kugeuza mkono, yaani anageuzwa, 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 anawekwa kwenye sahani, watu wanakula. Lakini huyu jamaa alikuwa amelala. Biblia inasema alikuwa yuko hoi. Alipofika Yesu akasemaje?
Yesu alipomwona huyu amelala,
Yesu alipomwona huyu amelala,
naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi,
Yesu alijua huyu jamaa ameugua kwa muda mrefu.
alimwambia,
Alimwambia
wataka kuwa mzima?
Yesu, swali la kwanza alimuuliza huyu jamaa, swali la kwanza, unataka kuwa mzima?
Yule mgonjwa akajibu,
Yule mgonjwa akajibu, Bwana,
Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani
sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa,
maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi,
ila wakati ninapokuja mimi,
mtu mwingine hushuka mbele yangu.
mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako.
uende.
Nataka nikwambie jioni ya leo, sikiliza message yangu. Kuna mtu anatakiwa kujitwisha godoro leo, godoro la magonjwa, godoro la mateso, godoro la kuonewa. Kuna mtu leo anatakiwa ajitwishe godoro. Yesu akamwambia yule mgonjwa, unatakiwa ujitwishe godoro uende. Nataka nikwambie leo, wamenena kwenye familia yako, lakini yuko mnenaji wa mwisho anaweza kunena, mwenye kubadilisha historia. Huyu jamaa alikuwa ameugua kwa muda mrefu, historia yake ilikuwa inakaribia kuandikwa marehemu, lakini historia ikabadilishwa ghafla, akaitwa mzima, akajitwisha godoro akaenda. Kuna mtu nataka ujitwishe godoro uende leo. Kuna mtu nataka ujitwishe godoro uende. Kuna mtu nataka ujitwishe godoro uende. Usiendelee kukumbatia matatizo. Kuna watu mna matatizo mpaka kwenye meno. Nataka nikwambie leo, jitwishe godoro uende, jitwishe godoro uende. Yesu amenituma, ameniambia ujitwishe godoro uende. Yesu ni wa thamani, anakuhurumia. Amekuona una mateso mama, akasema ujitwishe godoro uende. Kuna mtu leo anatakiwa ajitwishe godoro
aende.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa Yesu ameingia pale,
anamuuliza swali la kwanza, je, unataka kuwa mzima? Angalia alichokisema huyu mtu. Unajua sina mtu wa kunitia birikani maji tu yanapochemka.
Na mimi leo nakuuliza swali, unataka kuwa mzima? Usimwangalie huyo mume wako uliye naye. Huyo mume wako hana mbingu, yeye akifa anaitwa marehemu, wewe utabaki kuitwa mwanadamu. Nataka nikwambie, wakati ameulizwa swali akaanza kusema, unajua sina mtu wa kunitia birikani maji yanapochemka. Lakini nataka nikwambie leo, Yesu yupo, anataka kutia kwenye birika leo. Yesu yupo leo. Birika la leo ni Yesu aliye hai. Birika la leo ni Yesu aliye hai. Birika la leo ni Yesu aliye hai. Amekuja kubeba matatizo yako na shida zako ulizo nazo. Amekuja kukutoa kwenye uovu.
Anamuuliza mgonjwa, je, unataka kuwa mzima? Mgonjwa anaanza propaganda. Unajua mwenzako Sina mtu wa kunitia birikani tu maji yanapochemka. Sijakuuliza ukoo wenu mnaolewa au hamuolewi.
Nimekuuliza swali, unataka kuokoka au hautaki? Sikiliza, yani swali langu lile swali la kwenye Biblia na achana nalo. Nauliza swali la kwangu mwenyewe na kuuliza, unataka kuokoka au hautaki uendelee kuteseka? Lakini Yesu anakuhurumia, lakini Yesu anakupenda. Alipomtazama yule mgonjwa ameugua miaka 38, ameteseka vya kutosha, Biblia inasema ya kwamba Yesu kwenye moyo wake, moyo wa Yesu unauguaga. Akisha kuona una matatizo, moyo wake unaumia, na ndio maana anatuma watumishi wake, anaagiza tu, nenda ukamwambia mama yule ninampenda, nenda ukamwambia dada yule ninampenda. Nataka nikwambie, Yesu alimpenda yule mgonjwa,
Ndio maana akamwambia jitwishe godoro uende. Sikiliza, alikuwa ameteseka vya kutosha miaka 38, 40 kasoro miaka miwili, mtu amelala kitandani hawezi. Lakini alipokutana sekunde tu na mwanaume Yesu akabadilisha historia. Baada ya kuendelea kuwa mgonjwa amelala, Biblia inasema akanyanyuka, akajitwisha godoro lake kwenye kichwa chake, akaanza kuondoka.
Nataka nikwambie leo kuna mtu anajitwisha godoro la matatizo, yanaanza kuondoka katika jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, Yesu amekuja sio kwa bahati mbaya. Yesu amekuja leo kwa sababu akutoe kwenye mateso huyo, na haijalishi una kajumba kazuri, haijalishi una kagari kazuri, haijalishi una mke mzuri, haijalishi una mtoto mzuri. Nataka nikwambie,
Vizuri vipo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe jifanye mzuri, wewe linga
utakavyolinga, lakini funza wanaosubiri uzuri wako. Ndio maana nikifikaga hapo nikifikiria, ninasema utajiri si kitu, mwenye kitu ni mtu mmoja tu. Nikiwa na simba kabila la Yuda, mimi maisha yangu yananitosha. Nyumbani kwetu akafika mahali wakasema huyu mtoto amelogwa, analala makanisani. Nikamwambia na bado sijalogwa, lakini nimekutana na mwenye habari njema, nimekutana na mtu mwenye upendo anaitwa Yesu, simba kabila la Yuda. Enyi ndugu zangu, mnaweza kunipenda kwa sababu nina kauha, mnaweza kunipenda kwa sababu sio mgonjwa, lakini siku nikiumwa tu
mnanichoka na hela zenu. Sikiliza nikwambie, mwanadamu anaweza kukuonyesha kasura ka upendo, lakini ngoja wakuchoke, kama huyu jamaa walivyokuwa wamemchoka. Miaka 38 unauguza jitu, unaligeuza, unalipeleka chooni.
Yaani walifika mahali ndugu, walikata tamaa,
wakasema nini? Tumpeleke huko kwenye birika kule.